Yes, habari. Tunaendelea na sehemu ya pili ya VBA kwa Kiswahili in Microsoft Excel. Tunaendelea tulipoishia. Leo tutaangalia namna ya kutumia hizi tools ambazo ziko hapa. Yes, ukienda kwenye developer hapa, tunaenda kwenye hii Visual Basic VBA, Visual Basic Application. Kwa hiyo tukienda hapa utakutana na uwanja wa namna hii. Kwa hiyo leo tunataka tujifunze namna ya kutumia hii tools, hizi tools na hizi icons na function zake. Okay, tuanze na sehemu muhimu sana, sehemu hii hapa. Sehemu hii imeandikwa VBA project. Hapa ndiko ambako kuna muonekano wa kile ambacho utakuwa ukifanya kwenye huu uwanja. Kwa mfano ukiangalia kuna Microsoft Excel object ambapo hizi ni sheet ambazo zitakuwa zinaonekana, lakini kuna sehemu nyingine ili uongeze vitu hapa, kuna sehemu nyingine utaangalia hapa. Kwa hiyo sehemu ni ya muhimu, ikiwa imefichika hii sio rahisi kuiaccess, lakini utaangalia ikifichika kwa bahati mbaya, sorry, kwa bahati mbaya ikifichika, unaweza ukairetrieve kwa kutumia hizi by default ukiclose, ukiclick hapa inarudi. Kwa hiyo unaweza ukaiclick bahati mbaya ikatoka, lakini ukiclick hapa bahati mbaya ukaiclose, ukiclick hapa itarudi. Sehemu hii ni ya muhimu sana, ni ya muhimu muhimu sana. Twende sehemu ya juu kabisa. Sehemu hii ni ya file ambapo unaweza ukaimport na kuexport ili hizi kodi ambazo utakuwa umeandika hapa. Unaweza ukazi export kwa namna mbalimbali kama class au kama workbook, micros workbook, kwa hiyo utaangalia. Kwa hiyo hii ni sehemu ya file, lakini edit ndio hiyo tutaangalia baada ya kuwa tumetengeneza object. Lakini view, usisahau hii ni object oriented program ambapo tunatumia MVC kwa ajili ya kuretrieve data. Kwa hiyo tutaangalia baadaye hivyo vyote ni vitu gani. Kuna sehemu ya kuview code au kuview object. Code tutakuja tutaangalia code ni nini na object ni nini. Lakini hebu ngoja tuvitengeneze ili wakati tunaelezea tuwe tunajua. Kwa mfano ukija hapa kuna sehemu ya hii inaitwa insert user form. Ukija hapo ukikliki itakuonyesha hii user form. Ukiklik user form ndio itatengeneza form ya namna hii. Hii form tunataka tuangalie code ni nini na object ni nini. Utakachokitengeneza humu ndani ndio kinaitwa object. Kwa mfano nikija hapa nitengeneze kwa mfano text box, nikitengeneza text box hii ndio inaitwa object. Kodi zake ukidouble click italeta kodi zake ukidouble click hii object. Lakini ukitaka pia kuview object code utaklik hapo kodi, itakuja hizi kodi ambapo utaandika kwamba ndani ya hiyo text box ni kodi gani ambazo zimekuwa zimeingizwa hapo ambazo zinatakiwa ziwe executable ili kuleta output fulani. Yes. Sehemu nyingine ni view code object, view object, view code. Itakuletea hiyo view, lakini unaweza ukaangalia hivi vitu vinavyoonyeshwa hapa ndio hivi hapa chini, ndio tutaviangalia. Lakini insert user form modules ndio sehemu ambapo unaweza ukaweka kodi zako. Sasa kwa mfano nilivyo insert user form, sehemu ya VBA project imeleta forms ambapo na form moja. Kwa hiyo unaweza ukawa na form zaidi ya moja na zote zikawa na modules zaidi ya moja pia. Kwa mfano unaweza pia ukaamua kuandika kodi. Kwa mfano sehemu hii uwanja huu, sorry, nikiinsert modules, sehemu hii ndio naweza nikaandika kodi ambazo zinaiambia kwa mfano nikatengeneza kodi ambazo zinasema zinaeleza kwamba zinaelekeza. Kwa mfano nitengeneze form, kwa mfano hii ni button yangu, sorry. Ukiright click ukienda kwenye properties ndio inaleta property ambazo unaweza ukachagua ufanye nini kwenye hiyo sorry, hii nataka nibadilishe rangi.
Unaenda hapo kwenye back color. Sorry. Tunaendelea. Kwa hiyo hii modules naweza nikaandika modules ambazo zinaelekeza kwamba nikiklik hii button ya save, kwa mfano hii ni button niandike save. Nikiklik button ya save, hizi save hizi data ambazo nimeziingiza hizi save kwenye workbook gani, kwenye worksheet gani, au hata workbook nyingine. Kwa hiyo hivyo ndivyo namna ambavyo hii module inafanya kazi. Kwa hiyo hizi ni kodi ambazo kwenye module. Kwa hiyo unaweza ukaipa jina, uka right click hii module, kwenye properties, unaenda kwenye properties, sorry. Okay, unaweza ukaipa jina hii modules ili usisahau kwamba hizi kodi zilizoko humu zinasema nini au zinahusiana na nini, ili kusave data sehemu fulani kwenye worksheet au workbook fulani. Utaelewa tu taratibu, ni vizuri ni kufanya mazoezi. Okay, sehemu nyingine ilikuwa ni modules ambapo nimekuambia ni uwanja ambao unaweza kuweka kodi, lakini unaweza ukaweka kodi ndani ya object kwamba hii naweza nika double click tu ikaniletea uwanja wa kuweka kodi kwamba mtu akiklik on click, mtu akiklik ifanye nini hii button ifanye nini, save data fulani. Kwa hiyo unaweza ukaicommand kwa namna hiyo, au hizi kodi unaweza ukaziandika hapa separate, lakini kitaalamu zaidi inashauriwa hizi kodi usiziandike ndani ya object, inatakiwa uziandike kwenye modules. Ni vizuri zaidi. Lakini kuna sehemu nyingine ya class. Class hii ni compilation au ni muunganiko au mjumuiko wa kodi ambazo zinaeleza kitu fulani. Yaani kwa mfano naweza nikatengeneza class ina kama vile formula ya nani, formula ya GPA au formula ya division. Kwa hiyo nitaiambia, nitaandika, nita click class. Kwa hiyo itaniandikia sehemu ambayo nitaandika kodi za if labda au nani formula ya grade, if a is equal to if this is greater than. Kwa hiyo kodi zote zinaingia hapo kwenye class. Kwa hiyo hii class naweza nikaiita, yani unaicall sehemu yoyote kwamba sehemu fulani ninapotaka division iingie, division is calculate, nitaiita hii class ambayo naweza nikaiandika kwamba naweza nikaiita division nani, division au whatever. Kwa hiyo hizi class, kama una class nyingi, kama una compilation ya project kubwa, ni vizuri. Na hii class unaweza ukaitumia, unaweza ukaicopy, ukaimport sehemu ya kuiexport, no export, ina maana unaweza ukaisave mahali, baadaye kwenye project nyingine ukaiimport alafu ukaitumia. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuandika kodi kutumia class, lakini hii class pia unaweza ukaiita kwenye modules, lakini pia unaweza ukaita kwenye user form. Tunaendelea, kuna sehemu nyingine hizi ni format, tutaangalia namna ya kuformat, kualign, ni vitu ambavyo ni vya kawaida sana wakati wa kutengeneza form. Ni vizuri tukaenda moja kwa moja kwenye kutengeneza form ili haya yote yaweze kuonekana. Ni vizuri okay. Add-ins, tools, unaweza ni reference macros, hapa ni references, run macros ni kurun zile kodi ambazo umezitengeneza, lakini bahati nzuri unaweza ukarekodi haya yote unayoyafanya, lakini na mwisho wa siku ukaya play yakafanya yakatekeleza kile kitu ambacho umekifanya. Unarekodi kwa kutumia hii kurekodi macros na kurekodi macros, kustop, lakini kuziplay, kurun. Okay, kwa mfano hapa sasa tumetengeneza hii form. Kwa hiyo tunaweza tukaitest, sorry, hizi kodi za nani tu ku preview ni hapa. Kodi hazijakaa vizuri. Bahati nzuri kodi zikiwa hazijakaa vizuri, program haiwezi kuexecute. Kwa hiyo unaweza ukaona hii ni form au ni program ambayo umeitengeneza ambapo unaweza ukafanya mambo mbalimbali. Okay, tuendelee, tuangalie namna ya kutengeneza form sasa. Okay, Sehemu hii unaenda kwenye insert user form. Kwa hiyo hapo unaitengeneza form kwa namna ambavyo unaona wewe. Tutengeneze form yetu hapa yenye first name, second name, surname. Okay, tuanze na title. Title, sehemu ya kwanza kuna select object, kuna sehemu ya label. Sehemu ya label ni kuingiza, kuweka maneno, sehemu ambayo unaweza kuweka tu maneno. Kwa mfano uka highlight, uka rename, ukirename na click tu hapo inakuja kasa, unaandika kwa mfano registration. Okay, unataka maandishi hayo makubwa. Click, ukienda kwenye properties italeta hizi property. Sehemu ya kwanza ni label ambapo unaweza kuandika jina ni label. Sehemu ya caption ndio unaandika title. Sehemu hii hapa unaandika background, back color, labda ni blue, lakini unaweza kubadilisha. Kuna sehemu ya system na sehemu ya palette ambapo unaweza kucustomize ukaandika ambayo unahitaji, lakini border color unaweza ukaacha, lakini border color ukabadilisha ukaweka labda nyeupe. Lakini maandishi unaweza kubadilishia hapa kwenye fonti yawe makubwa kiasi gani. Kwa mfano ukija huku labda yawe makubwa 24 bold, lakini hapo unaweza kubadilisha fonti kama unaifahamu, unaandika tu then okay, unaweza ukaona inabadilika. Inabadilika, ni makubwa sana, naweza nikayapunguza nikaweka 18 au 20. Yes, tengeneza form yetu na tuisubmit. Okay, baada ya hapo tunaweza tukatengeneza pia haya maandishi label inayosema labda, oh, sorry, nimetengeneza haya maandishi labda tuyape, lakini ili usipate usumbufu unaweza ukaandika moja tu kama hii tulivyoiandika moja, alafu ukaminya control alafu ukavuta, unaweza ukaona itafanya duplicate, ita duplicate. Kwa hiyo naweza nikayapunguza haya alafu nikabadilisha tu ukubwa, basi mambo yakaendelea. Okay, ni makubwa bado sana, naweza nikafanya 10, 14 mfano, rangi anyway, nikabadilisha hapa nikaandika first name, nikaandika okay, sorry, nikaandika first name, nikabadilisha rangi ya nyuma hapo kidogo iwe tofauti na nyingine na hizo nyingine. Yes, first name. Kwa hiyo na click na iminya control na drag down na achia, na control na drag down na achia, na control na drag down na achia. Hapo nimesha design form yangu kwamba ina first name, second name, the surname, labda sex, alafu na location. Location. Kwa hiyo nakuja tu hapo na edit ni second name, ukiona haijatokeza na maana maandishi yanakuwa makubwa zaidi. Nikaivuta kidogo nione kama itatokeza. Kama haitokezi nabadilisha font. Yes.
Alafu then surname, then gender, then district labda. Basi nataka niweke picha zote district. Okay, save kwanza. Okay, baada ya hapo sasa first name inatakiwa ingie kwenye nini? Kuna kitu kinaitwa text box. Kwa hiyo ndo na click na drag hapa kinaingia. Kwa hiyo hicho kitu lakini pia unatakiwa uspecify kwamba haya maandishi yatakayoingia hapa ya makubwa kiasi gani. Kwa mfano ukiklik hapa save, haya maandishi ninayoandika hapa yawe makubwa kiasi gani. Kwa hiyo ukiangalia hapo labda yamefiti au unataka uweke makubwa zaidi ni wewe. Kwa hiyo utaenda pale pale kwenye properties, unaenda kuchange huku kwamba maandishi yaweje. Okay, na click na drag ili zizalishe. Na click na drag, na click na drag. Ah, no, gender nataka niweke sex, gender niweke sex zote mbili, lakini kwa kutumia option button, ambapo nikiklik hiyo option button itaniletea hiyo hapo, alafu hiyo ni female labda na hii male. Kwa hiyo naweza nikaziweka vizuri kabisa hapo, nika customize hapo, nikaandika F female, click kaja hapa male. Okay, hapa district nataka niorodheshe wilaya zote zikaa kwenye mtu a select from the list. Kwa hiyo nitaenda hapo, kuna sehemu imeandikwa list box, list combo box, ambapo hapo kutakuwa na listi ya hizo wilaya ambazo nafikiri zinatakiwa zichaguliwe au machaguo. Kwa hiyo hapa fomu yangu sasa imeshakamilika, hebu tuiangalie. Yes. Nitakuonyesha namna ambavyo unaweza ukacheki between these two, then mtu anaweza kuchagua wilaya, anaweza kaandika, then naingiza sasa na insert sasa command button ambapo baada ya mtu kukliki itampeleka moja kwa moja kwenye kile ambacho amekichagua. Okay, so command box button namba 1, labda save. Hii inaita save. Naweza nikaiongeza ukubwa kidogo, naweza nikabadilisha background color. Hiyo ni save. Alafu na click na drag, labda hii ni edit. Naweza nikabadilisha nikaweka rangi labda ya njano fulani hivi, lakini pia button ya mwisho ni delete. Delete. Kisha hapo nikaandika delete, nikaandika labda yes delete. Nibadilishe niweke rangi nyekundu. Yes, hizi ni button zangu registration form. Yes. Hii ni form yangu sasa. Mtu anaweza akajisajili, akachagua jinsi, akachagua wilaya. Nitakuonyesha namna ya kuziretrieve hizo wilaya, then anaweza akasave au akaedit, akabadilisha, fanya ma changes then akaedit. Kwa hiyo hii ni form yangu imeshakamilika. Kitu cha pili, baada ya form kukamilika, ili tuingize sasa kodi za kuelekeza kwamba hizi data ziwe saved na kuwa retrieved through list box. Unaweka majina. Kwa mfano hii niite, kuna sehemu ya name, Hii naweza nikaita first, kwanza kwa herufi ndogo au herufi kubwa, lakini uunganishe, usiandike first name, no, hairuhusiwi. Natakiwa u connect na si una connect kwa dash, bali kwa hyphen, ambapo unaweka labda first name, au unaweza kuunganisha ukaandika first name, first name au vyovyote first hapo kaandika first, sio inakaa, lakini usiache nafasi au utumie baadhi ya nani, alama kama hizi, alama kama hizi hazitakiwi katika kuandika jina. Katika kufanya kodi zitaleta error. Kwa hiyo utaandika labda first name na utarename yote. Name hii naweza nikaandika opt female, opt male, opt male. Hii nikaiandika ni CMD, ni wewe mwenyewe utakapoandika tu CMD district. Utaona namna ambavyo nitazitumia hizi CMD save. Hii ni command save, CMD edit, CMD delete, then done. Huko ni nafasi nzuri sasa ya kuenda kuingia kwenye kodi, ambapo tutaandika kodi ambazo zitaelekeza hizi data ziwe saved kwenye worksheet gani na how zinaweza zikawa retrieved. Asante, tukutane sehemu ya tatu.